Pamoja na viwanja vingine vya mazoezi ukiwamo uwanja wa Police Sacco ambao sasa umekarabatiwa vilivyo.
Polisi wanafanya kazi mingi sana katika Kenya, na mnaona tunatangamana na wananchi, na kupitia sports tunataka kubuild a proper working relationship between us and the public.
Huku haya yakijiri, timu ya taifa ya soka Harambee Stars imejiondoa katika michuano ya mataifa manne ya CECAFA ambayo yanatarajiwa kuanza leo huko Karatu, Arusha, Tanzania. Shirikisho la soka humo nchini FKF limesema kwenye taarifa kuwa uamuzi huo uliafikiwa kufuatia mapendekezo na ushauri kutoka kundi la maafisa wa ukufunzi wa timu hiyo linaloongozwa na kocha mkuu Benni McCarthy. Shirikisho hilo linaloeleza au lilielezea kuwa baada ya tathmini ya kina ya hali iliyopo ilibainika kuwa mashindano hayo hayafai kwa maandalizi ya timu hiyo kushiriki mashindano yajayo ya mataifa ya Afrika CHAN. Timu hiyo ambayo tayari ilikuwa imewasili jijini Arusha sasa inatarajiwa kurejea nyumbani kuendelea na maandalizi ya CHAN. Harambee Stars awali iliratibiwa kumenyana na Uganda katika mechi yao ya ufunguzi jioni hii. Michuano hiyo sasa itashirikisha timu tatu zikiwemo wenyeji Tanzania, Uganda na Senegali. Na mtazamaji, refa Timothy Kiplagat amepuliza kipenga kwamba dakika 90 za michezo zimetamatika, nami sina budi ila kusalimu amri na piga pasi safi kwa mwenzangu Nancy Okware akiwa upande ule mwingine wa studio. Kazi kwako Ngalacha.
Sana Timothy Kipnusu kwa kutuwasilishia taarifa hizo za spoti, na bila shaka mtazamaji, ni ishara tosha ya kwamba tumefika kwenye tamati ya Darubini. Tunawashukuru sana wote waliotazama taarifa hizi na vilevile wote waliozifanikisha. Mengi utakuwa unayapata.